Mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Karuri ameripotiwa kupotea baada ya kukosa kurejea nyumbani alipotumwa na mamake dukani.
Adho Isako anaarifu zaidi.
Mamake mwanafunzi huyo Irene Wanja anadai ameripoti kesi hiyo wiki 2 zilizopita katika kituo cha polisi cha Karuri na afisi za DCI na bado hajapata majibu yoyote.
Tuma kwa duka kununua viazi kitu saa 1 ikielekea. Kutoka hapo nikaenda kumtafuta kwenye alikuwa ameenda kununua viazi, nikamkosa. Nikaenda kwa majirani, kwa marafiki zake, nikauliza kama wamepatana naye, akaniambia bado hawajamuona.
Wazazi wamekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa watekanyara hao.
Nikiwa kwa nyumba nimetulia tu, nikasikia akapiga simu, akaniambia mam, sijui kwenye niko. Hapo na hapo nikachukua hatua, nikaenda mpaka Karuri Police Station, nikawaambia hiyo maneno kwamba nimepata hiyo simu mtoto mwenye amepiga Kingorani Mombasa. Hapo na hapo akaniambia, mama, kama mtoto wako Mombasa Kingorani, tafuta 15,000 twende tukakutafutie mtoto.
Jamaa zao wakidai kuwa polisi wanadai hongo ya shilingi 15,000 ili kutimiza wajibu wa kumtafuta mtoto wao, jambo ambalo limewashinda.
Kama mnyonge hivi, nasema hakuna kitu naweza kujifanyia saa hii na dakika hii. Nyumba hii mwenye hii mji alikufa, mimi ndio nimebaki kama mwanamke. Hatuna kitu kingine. Ile kitu nilikuwa nayo nikabusi na nini na nikauza. Sina kitu naweza kusika niende kasukue hiyo mtoto. Ombi langu ni wanisaidie nipate hiyo mtoto.
Ado Isako, Runinga ya Citizen.